Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Na habari, watu wa tasnia ya habari, watu wa radio, pigo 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 kubwa. Ssebo brother fantastic, kusema kweli alikuwa mtu mzuri sana, alikuwa mtu amenyooka. Mimi siwezi sema nilikuwa naye karibu, lakini tulikuwa conversation nyingi sana na kuna wakati ilikuwa wakati nilipokuwa msemaji wa Young Africans, kwa changamoto between Yanga na EFM za upashanaji habari, mimi na Ssebo tukiwa mara nyingi tunafanya mawasiliano kumaliza ile changamoto ilikuwepo, na alhamdulillah baadaye ilikuja kuisha kwa changamoto kubwa kidogo. Ni mtu ana misimamo, lakini kilichonistua sisi binadamu si kitu sasa, msihadaike na pumzi tulizonazo, afya zetu bila ya kupanga. Mimi nilikwenda South Africa kwa ajili ya check up ya kawaida ya afya, na kumbe Ssebo naye alikwenda South Africa kwa ajili ya check up ya kawaida ya afya. Ni siku chache tu zilizopita, na kumbe ilikuwa birthday yake. Kina Oscar na Odo akaambia Ssebo yupo hapa, akaja Monte Cassino pale kuna, na mimi nilikuwa nimefikia pale hoteli, Album Manara akaja hapo, tukakutana tukaongea siku chache tu, tukataniana pale. So sana Mungu.
Na ni juzi tu.
Nakwambia hivi toka nadhani siku ngapi? 10, 9, 8, nadhani nimerudi juzi tu, yaani sina hata wiki.
Na alikuwa kwenye hali gani?
Yaani huwezi kujua. Yaani tuko kama hivi tunaongea tunacheka. Tena mwisho na kamhagi kama wewe hujanywa pombe mimi Ramadhani namtania. Ndio hivyo Mwenyezi Mungu huyu. Yaani hata sijui kwa sababu tulikuwa watu wengi South Africa. Hata ile mechi ya dabi iliyokwisha, mimi, Oscar, Edo, wote tuliangalia South Africa, wote tulikuwa South Africa, Ssebo wote tulikuwa South Africa. Kwa tukakubaliana tukutane mahali, mimi nikawakimbia kina Edo, najua watu wa Mtindi na mimi Ramadhani, sijui wakanitia dhambi, wakaniharibia somo, nikawakataa. Edo kaja mpaka hotelini kanipata, nikamwambia wewe kumwembe. Ssebo kaja akanisalimia nini, Oscar na nani tumekuja eh? Tumepiga porojo pale tukaongea ongea. Leo tena mwenzetu ametangulia mbele yake. Lakini ndio Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumuombee, lakini tuwape pole sana FM, staff wote FM, na amepita sehemu nyingi. Namjua wakati yuko East Africa. Uvulana wetu wa miaka 22, 23 kwa mahali tunakutana kwingi kwenye maclubs na nini. Alikopi kutoka kwa Mganda mpaka kufanana. Kwanza mimi kuna wakati nilikuwa sijui kama hata Ssebo ni Mganda. Nilikuwa muona Mtanzania mwenzetu, labda nilikuwa muona mwenzetu zaidi kuliko, kwa hiyo aliweza kukopa. Ni mtu yuko very cooperative, lakini nilichokuwa nampenda na hiki inatakiwa iwe funzo, ni leader. Angalia staff wake, ni leader. Ukikaa na wafanyakazi wake atakwambia ni leader. Amenyooka. Ingawa wakati mwingine uko umenyooka sana unaonekana kama vile alikuwa ni ruler. Hapindishi maneno, ni mtu mzuri, very gentleman. Ukichwani kuna chaji kama kuna finance. Chemka. Mungu amrehemu, na ni kazi yake, hatujui kesho yetu. Na sisi kuna siku katika siku chache zijazo, kama mpanga Mungu, au miaka michache ijayo, au miaka mingi ijayo, tutakuwa sehemu yake yeye. Sisi wajibu wetu ni kumwombea, lakini muombe Brother Majizo na timu nzima ya FM. Pole nyingi sana kwao. Kila msiba una mwenyewe. Sisi wote tumefiwa, lakini wenye msiba wao hasa ni familia na tasnia ya habari hususan AFM. Tunawapa pole sana.
Kabisa Haji.
Pole sana Mheshimiwa Diwani, jinsi ambavyo ulipata sasa taarifa, kwa sababu ulikuwa naye South Africa, mmezungumza, mmefurahi, taarifa ilivyokufikia ulikuwa wapi na ilikujaje?
Kabla au si nimesahau sawa sawa, lakini nilikuwa shocked kwenye magrupu ya WhatsApp. Unajua sisi hatuanze kuingia Instagram wala TikTok. Tunaanza kwenye magrupu yale.
Magrupu yenu yale.
Nakuta Ssebo, Ssebo. Kwanza nikabisha.
Unajua ile akili kwamba huyu nilikuwa naye tu siku chache ikanijia hapa, haiwezekani. Nikajua labda utani. Unajua hata mimi kuna wakati siniambiwa nimekufa bwana. Chi, unajua kwamba umekufa kwamba uko hai. Nikajua utani. Nikasema, ah, sasa bwana usika. Nachukua naye kwenye baadhi ya magroup. Niko naye kwenye magroup ya WhatsApp. Group lime paralyze. Unajua mkiwa na mtu kwenye group la WhatsApp alafu mnaambiwa